Unanunua internet, ukiingia kwenye YouTube, ukiingia kwenye TikTok, ukiingia kwenye Instagram, Facebook, unakutana na matangazo. Na hili swali pia mimi mwenyewe nilikuwa nikijiuliza kwa nini ninanunua internet lakini nikiingia kwenye social media yoyote lazima niweze kuona ads au matangazo ambayo wafanyabiashara wanakuwa wameyaweka. Kuna kitu kimoja ambacho pia nimekiona kwenye Instagram ambapo kuna mtu alikamatwa na askari akiwa ana simu nyingi ndani ambazo zilikuwa zinatumika kwenye YouTube kuplay video kwa masaa 24. Na tunajua kwamba kwa mtu ambaye anafanya kitu kama hicho anataka kuongeza viewers pamoja na watching hours ili aweze kulipwa vizuri kabisa. Na hii tendency ina affect sana katika internet kwa sababu kuna baadhi ya vitu vina depend kulingana na jinsi watu wanavyokuwa wanalipia na jinsi wanavyokuwa wanaangalia kwenye YouTube pamoja na social media zote. So nitakuvunjia kimoja kwa moja ili uweze kukielewa zaidi. Cha kufanya, subscribe, like and share the video. So swali la kwanza linakuja kwamba hii mitandao ya simu inafanya biashara gani? Tunajua mitandao ya simu ipo mingi sana, ipo mingi na wako provider wengi kabisa. Lakini tukiangalia kwenye statistics za mwaka uliopita zinaonyesha kuwa miamala au subscription ambazo zimefanyika kwa mwaka uliopita Disemba 2025 ni takriban milioni 106.9, ambapo wanaoongoza kwa kufanya subscription nyingi wanaanza na Vodacom ambao wana asilimia 31.2, wakifuatiwa na Tigo ambao wana 28.9 pamoja na Airtel ambao wana 23.2. So hiyo ni soko kubwa kabisa ukiangalia. Kwa hiyo tunaona pia katika hizo miamala iliyofanyika kwa asilimia 44 ni miamala ya internet. Kwa hiyo soko la internet ni kubwa kabisa, kila mtu anadepend kwenye internet. Wengi wanapenda kuingia kwenye TikTok, Instagram, Facebook pamoja na social media nyingine zote ambazo ziko kama Twitter, ambao Twitter sio watu wengi sana ukilinganisha na Facebook. So cha kuweza kuelewa wewe hapo ni ile pesa jinsi wanavyoipata wale provider na ule mgawanyo wote mpaka mwisho. Sasa kwa nini unanunua internet lakini bado unakutana na matangazo? Bado ni swali ambalo unakuwa unajiuliza. So hebu fikiria kitu kama hichi. Mfano, ninahitaji kwenda mkoa mwingine au nahitaji kwenda kwenye sehemu ambapo ninapotaka kwenda, lakini kuna barabara ipo na ile barabara inabidi nipite kwa chombo, aidha usafiri wowote ambao nitakao pita nao, lakini ule usafiri lazima niulipie nauli ili niweze kufika sehemu ambapo ninapotaka kufika. Hivyo hivyo sasa kwenye mitandao ya simu ndicho kinachofanyika, kwa sababu hii mitandao ya simu kama Vodacom, TTCL, Airtel pamoja na Tigo na mitandao mingine wametengeneza minara, wametengeneza 4G, 5G, hizo teknolojia, wametengeneza fiber pia. Kwa hiyo wametengenezea fiber ili uweze ku-access hizo Facebook, Twitter na nyingine zote ambazo zilizopo. Lakini wakati unafanya malipo au unanunua kifurushi package fulani ambayo unaitaka, unalipa kwa ule mtandao. Kwa ule mtandao unapokea kiasi chake ambacho wewe umekinunua. Na kwenda kwenye YouTube, kwenda kwenye Facebook, kwenda kwenye Twitter, hiyo ni nyingine kabisa, ni tofauti kabisa na unapolipa kwenye mtandao. So swali linalokuja sasa ni namna gani, kwa nini nikiingia kwenye YouTube sasa nakutana na matangazo? So kabla tujafikia huko, kwanza tunabidi kuelewa kwamba ile pesa ambayo unailipia inakwenda wapi. So sasa step ziko hivyo. Cha kwanza kabisa utanunua internet yako na ile pesa itaenda moja kwa moja kwa Voda, kwa Tigo, kwa Airtel, ina depend na unaponunua. Pili, utaingia kwenye mtandao ambao unataka kuingia. Mfano, unataka kuingia kwenye TikTok, unataka kuingia kwenye Facebook, unataka kuingia kwenye Twitter. Na ukiingia kule sasa utakutana na matangazo. Na kuna aina mbili za watumiaji wa kule kwenye ile mitandao. Kuna ambaye ana subscribe na kuna mwingine hataki kusubscribe. Kwa wale ambao wana subscribe hawakutani na matangazo, ila kwa wale ambao wanatumia bila kufanya subscription yoyote watakutana na matangazo. Lakini nitakuelezea baadaye subscription zinamaanisha nini na yule ambaye hajasubscribe anamaanisha nini. Alafu mwisho kabisa, baada ya kuangalia zile video, mtu wa mwisho kabisa ni yule ambaye anatengeneza maudhui yake na anaweka video zake kule, anapata naye mgao wake. Ambapo kwa YouTube yule ambaye ametengeneza video, yule creator ambaye ametengeneza video na kuupload kule na watu wakaangalia wengi sana, anakuwa na mgawanyo wake wa pesa ambao YouTube wanachukua asilimia 45, lakini yule creator ambaye ametengeneza ile maudhui anapata asilimia 55. So tunakuja kuingia sasa kwenye subscription. Kwa nini unalipia YouTube? Hili ni swali lingine ambalo unapaswa kulielewa. Na kumbuka, umeshanunua internet, ushanunua kifurushi na unaenda kulipia tena YouTube. Kwa nini? So analogy ipo hivi, kwa wale ambao wanalipia YouTube na wale wasiolipia YouTube, kuna vitu viwili cha kuelewa. Cha kwanza, Ambaye hajalipia YouTube, yule ambaye hajalipia YouTube ni kama vile bidhaa, kwa sababu anakuwa anauzwa kwa advertisers. Kwa hiyo advertisers kama ni kampuni inakuwa imetengeneza matangazo yake, then inampa YouTube, inamwambia mimi nataka kufikisha kwa watu 50,000, na YouTube atamwambia kwamba ili uweze kufikisha, ili tangazo lako liweze kufika kwa watu 50,000 unabidi kulipa gharama kiasi fulani. Kwa hivyo atalipia na yale matangazo mtakuwa unayaona wewe ambaye haujalipia. Kwa wale ambao wamelipia, yeye sio sasa bidhaa, yeye ni mteja kabisa, kwa sababu amefanya subscription. Kwa maana hiyo yeye ndio bidhaa. Kwa hiyo hataona yale matangazo kwa sababu tayari yeye ni mteja, sio bidhaa tena. Tayari yeye ni mteja, kwa hiyo yeye sio bidhaa, ndio maana hawezi kuonyeshwa yale matangazo. Lakini ile video ambayo nilikuwa nimesema kwamba mtu anakuwa anaweka simu nyingi katika chumba kimoja alafu anaangalia videos ili kuongeza views, ina affect nini internet? So kuna kitu cha kuweza kuelewa. Mfano, so hebu fikiria hivi, wewe ni mfanyabiashara na umelipa tangazo la 800,000 na unategemea lile tangazo lako lione na watu 50,000, lakini inakuja kutokea mtu wako watu watano, kila mmoja ana simu 1,000 1,000, na wao ndio wanakuwa wanaangalia video kwa masaa 24. Inamaanisha kwamba wewe ambaye ulikuwa unategemea watu 50,000 waone, imeonwa na watu 10, ambapo unakuwa umepata hasara kubwa kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio namna hii inakuwa ina affect economy ya internet. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo kampuni kama za YouTube pamoja na Meta wanakuwa wanapoteza pesa nyingi sana, wanakuwa wanapata hasara. Wale ambao wanatengeneza matangazo yao, wafanyabiashara wanakuwa wanapata hasara, kwa sababu ikiwa kama hivyo anakuwa anashindwa tena hata kulipia tangazo lingine liweze kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo inakuwa ni hasara sana kwake. So that's all about it. So nini cha kujifunza hapa? Cha kwanza, kitu ambacho unapaswa kukielewa, unaponunua internet haisababishi wewe kwenda kuingia YouTube, kuingia Facebook, kuingia Twitter kutokutana na matangazo. Kwa sababu gani? Unaponunua kifurushi ni umelipa pesa yako kwa mtandao husika, na ule mtandao umechukua pesa yote, hauhusiani na YouTube, hauhusiani na social media yoyote. Lakini kama umesubscribe na umekuwa premium, inamaanisha wewe tayari ni mteja, lakini kama hujasubscribe wewe tayari ni bidhaa. Na kitu kingine ambacho nimejifunza pia, hizi kampuni ambazo zinakuwa zinatengeneza zina kuuzia vifurushi zimetengeneza infrastructure, zimetengeneza minara, zimetengeneza 5G, zimetengeneza fiber ili mimi niweze kufika kwenye point ambayo nayotaka kufika. So thanks for watching guys, catch you in the next one. Peace.